وصحبه وسلم. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى، حيث قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kabla hatujaangalia khutba inazungumza nini, kabla hatujaingia katika tafsiri ya khutba ya leo, ningependa kujusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu bilkulli juu ya wasia wa ucha Mungu. Wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi muliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambaye kwamba mmekwenda kumwamini manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambaye kwamba mmekwenda kuviamini vitabu vya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi ikiwa mmeweza kufanya hivyo, taqullaha haqqa tuqati, muogopeni Mola haki ya kumwogopa. Ikhwata al-iman, kwa hakika tutasema ni bakhti kwangu mimi na kwako wewe msikilizaji kuweza kufikiwa na siku kama hii ya leo Ijumaa, siku kubwa, siku tukufu, siku ambayo kwamba tunatarajia siku nne mbele tayari tumeingiliwa na mwezi wa Ramadhani. But mpaka sasa hivi hatuna uhakika ya kwamba huo mwezi wa Ramadhani tutaufikia, ila tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa kuufikia mwezi wa Ramadhani. Kisha baada ya kuufikia mwezi wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie na sisi taufiki ya kuweza kuufunga mwezi wa Ramadhani. Allahumma amin. Wapendwa katika imani, kuukabili mwezi wa Ramadhani leo, kila mtu hapa anajua ya kwamba Ijumaa ya mwisho hii katika mwezi wa Shaaban, Ijumaa itakayofika itakuwa tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa ni hivyo, tumejiandaa na nini kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ikiwa katika akili zetu zimezunguka ya kwamba mabakia illa ayaman ma'dudat, hazikubakia isipokuwa siku za kuhisabika ili tuingiliwe na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumejiandaa na nini? Tumejiandaa na kupokea vipi huu mwezi wa Ramadhani? Ikiwa ni mwezi ambao kwamba ni faradhi, ni wajibu, ni lazima kwa kila Muislamu awe atakuwa ni mwenye kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, huu mwezi tutaufunga vipi? Itakuwa sisi ni wenye kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani ya kwamba sumna naharan wa asaina Allah laylan, sumna naharan wa aftarna bilharami. Itakuwa ni katika wale ambao kwamba wataupokea mwezi wa Ramadhani kwa vizuri. Tukaangalia mwezi tukaona leo mwezi umeonekana, kesho la budda kula wahid minna an yasbaha saiman, hakuna budi kwa kila mmoja kesho awe ataamka ikiwa amefanyaje, amefunga. Je, tutakuwa ni katika wale ambao kwamba wamefunga mchana mzima, ikifika wakati wa iftar, kufungua saumu, Tunafungua na haramu. Hii ndio hasara ambayo kwamba Waislamu itakwenda kutupata lau tutakuwa watu kama sampuli hiyo. Tufunge mchana mzima, tuache kula ya halali, tuache kulala na wake zetu, tuache kula ambacho kwamba kitaturidhisha moyo, tuache kunywa maji ambayo kwamba labda ili nimesikia kiu. Ukasema mimi nimefunga lillahi ta'ala imanan wa ihtisaban, ya kwamba mimi nimefunga nikiwa na imani kamili, nikiwa natarajia malipo mazuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mchana mzima ukaacha muharramat, lakini asiban ikifika magharibi unafungua mwadhini na kitu cha haramu, hapo ndipo utakwenda kufeli Muislamu. Je, Ramadhani inakuja, tumejiandaa na nini? Ushapiga mahesabu ya kwamba mimi insha Allah Taala Ramadhani hii nataka kila siku juzu moja ya Qur'an. Ushapiga hesabu hizo kwamba Ramadhani hii ni insha Allah Taala, Ramadhani mwaka jana iliniponyoka bwana, lakini Allah amenipatia tawfik, nimeifika Ramadhani hii, basi insha Allah Taala kila siku mimi nitasoma juzu moja ya Qur'an, angalau nikimaliza Ramadhani niwe nimemaliza msahafu mmoja. Hiyo ni ala alaqali, kwa uchache, lakini namna inavyotaka dini na tulivyofundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wacha Ramadhani, hata siku za kawaida, angalau Muislamu awe anasoma kwa wiki moja msahafu mmoja. Wiki moja uwe umehitimisha msahafu mmoja. Wako Waislamu hao siku hizi, bali kuna baadhi ya masahaba wakizipiga kwa siku mbili tatu mtu ashamaliza msahafu. Sasa wewe kama hujajipangia mpaka sasa hivi ya kwamba Ramadhani wewe unatarajia upige juzu moja ya mashafu, ikiwa hujui kusoma Qur'ani, hukubahatika kusoma, ulifanya mchezo ukiwa mdogo, wazazi wakupeleka madrasa lakini hukubahatika kusoma, au tuseme ulipelekwa madrasa lakini walimu walilala hawakukusomesha. Maana hizo tabia pia ziko siku hizi. Mtoto utamwona mpelekwa madrasa kuanzia mdogo, akimaliza skuli class 8 madrasa, ukimfungulia msahafu soma, hajui kusoma. Makosa ni ya mzazi, ni mwalimu ama ya mtoto? Wakati mwingine makosa yanakuwa ni ya ustadhi, wakati mwingine makosa yanakuwa ni ya mzazi. Mtoto hana makosa, mtoto hana makosa. Makosa ya mzazi mara nyingi kufanya mtoto wako awe ataka madrasa miaka 10 na hajui kitu, ni kwamba wewe utampeleka mtoto wako siku mbili katika wiki madrasa, Jumamosi na Jumapili, na ikifika siku nyingine pengine Jumamosi wewe pumzika, atakwenda madrasa Jumapili. Kwa hivyo kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara nne, atikisha atakajua Qur'an. Haiwezekani. Wataka mtoto wako ajue Qur'ani, na ni kitu kizuri mtoto wa Kiislamu ajue dunia yake na ijue akhira yake, asome shule na vile vile asome madrasa. Mfumo gani ili mtoto wako afaulu, apate Qur'ani, apate na dunia? Ule mtoto wako akiwa mdogo katika zile zile PP1, PP2 mpaka grade 4, hakikisha mtoto wako ataenda madrasa kila siku, si Saturday na Sunday. Hakikisha ataenda madrasa kila siku. Saa 10 madrasa huwa zasomeshwa, madrasa nyingi saa 10 zasomeshwa. Hakikisha mtoto akiwa hizo age mdogo ataenda madrasa kila siku. Basi nakuhakikishia akifika class 4 ashamaliza mashafu, akifika class 4 ashama hadithi fulani ziko hapa, sira anajua, lazima atajua dunia na ataijua dini. Na ikifika mwezi wa Ramadhani atachukua mashafu naye asome, aseme Ramadhani hii nataka nipige juzu moja kila siku. Ile juzu akipiga wewe mzazi, ni thawabu zinakufikia ikiwa uko duniani, ikiwa umetangulia mbele za haki. Ikiwa uko duniani mtoto wako kusoma Qur'ani, ikiwa wewe ndio ulifanya bidii ili mtoto wako aende madrasa kila siku akajua kusoma Qur'ani, basi wewe thawabu zitakufikia, ustadhi thawabu zitamfikia, na yeye mwenyewe thawabu zitamfikia.
Lakini leo utapata vitoto vidogo ati wanaenda shule mpaka Jumamosi, kitoto kiko grade 2. Ati kimetoka shule saa 11 kimechoka, hiki hakiwezi kwenda madrasa, wacha kipumzike. Lakini ikifika ni shule Jumamosi kujeni, hawachoki, watapelekwa vizuri. Lakini Muislamu utakuja kujuta siku ya Kiyama, watu wanasimamishwa yaumul mahshar. Wewe mzazi hukuwahi kusoma Qur'ani Ramadhani, mtoto wako hakuwahi kusoma Qur'ani Ramadhani. Hiyo ndio itakuwa hasara. Hiyo ndio itakuwa hasara kwako wewe kama mzazi, kwa sababu wewe hukufaulu, hukupata kusoma Qur'ani. Fanya bidii mtoto wako asome Qur'ani, ili ikifika Ramadhani na yeye atakaa ni ofisini, atakaa ni nyumbani, atakaa popote atakapokuwa anaweza kusoma Qur'ani. Na siku hizi alhamdulillah kuna hizi simu, haina haja bebe msahafu kwenye kwapa wewe. Imefika pahali umekaa, fungua Qur'ani yako soma, eka alama, nimemaliza pepa mbili, endelea na kazi. Ukipata tena chance kidogo, soma Qur'ani. Lakini tumekwenda kuidharau elimu ya dini, tumekwenda kudharau Qur'ani, na ndio maana leo tunahangaika. Waislamu hatuna fikra za kuangalia mbele, tuna fikra za kuangalia hapa. Wewe hiyo bidii unaofanya kumsomesha mtoto wako elimu ya dunia ili awe injinia, awe dokta, awe nani, hebu fikiria atakaa siku ngapi duniani? Akimaliza kusoma amebakisha miaka 40 mbele. Mfano amesoma university akamaliza, anaanza kazi sasa. Kwa hivyo hapo mbele ana miaka 40 tu. Wewe piga hesabu, kwa nini nimesema miaka 40? Baada ya miaka 40 atakufa. Baada ya kufa kaburini kwa uchache na miaka 40,000. Umempangia nini ili aokoke pale kaburini katika miaka 40,000? Ndio tusema Waislamu hatuangalii mbele, tuangalie hapa. Unafanya bidii mtoto wako apate maisha mazuri katika miaka 40, hufanyi bidii mtoto wako apate maisha mazuri katika miaka 40,000 kaburini. Hiyo ndio hasara utapata wewe baba na atapata yeye mtoto, kwa sababu siku ya Kiyama ni ile siku yauma alfiru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi, siku baba anakimbia mtoto, mtoto anamkimbia baba. Kuna nini hapa? Kuna kesi, baba hakunisomesha madrasa, ataka ushike matawi kupeleke kwa Mola. Hapa kuna kesi, baba alikuwa mimi siku ya shule kinaamsha saa 10, nikiogeshwa vizuri, nikila tai yangu vizuri, kibegi kipya, siku ya madrasa naamshwa saa 3. Kikanzu kinchakaa hata pasi akipigwa napelekwa madrasa. Yaani hapa ni kama baba anaonyesha kwamba hii madrasa la maana laha, haina faida yoyote. Ndio maana nimevalisha kikanzu hakina mbele hakina nyuma, hakijapigwa pasi, kibagi kimeraruka raruka. Kwa hivyo huku madrasa ule mtoto automatically anasoma kwamba hapa hakuna faida yoyote. Penye faida ni kule ninapovaa tai, shati mzuri, bagi mzuri, school bus. Yaani vitu vya break ishaekewa kila kitu. Ule mtoto bila kumwambia mwenyewe anaelewa kwamba hapa kuna kitu cha maana kinatafutwa. Sasa Muislamu, wewe kama wewe Muislamu umejipanga na nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hujui kusoma Qur'an, umepanga kufanya nini? Jipange kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hujui kumswalia Mtume, umepanga kufanya nini? Jipange kuleta istighfar, astaghfirullah. Jipange kusema la ilaha illa Allah. Mchana mzima wewe unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ili Ramadhani isipite wakati wako na upuzi, wakati sikupotee. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwaambia masahaba wake, qad aqbalakum shahrun mubarak, hakika umewakabili nyinyi mwezi wenye baraka, mwezi ambayo kwamba milango ya pepo inafunguliwa, mwezi ambayo kwamba milango ya janna inafunguliwa, ni mwezi ambayo kwamba milango ya moto inafungwa, ni mwezi ambayo kwamba mashetani wanafungwa, sulsilati shayatin, mashetani wanaenda kufungwa. Ikifika wakati wa Ramadhani, tukiona mwezi tu hivi ile siku, usiku wake jamaa wanapigwa cheni kabisa, unaambia mwacheni mwanadamu afanye ibada zake. Lakini utapata pamoja na mashetani yamefungwa, milango ya moto imefungwa, milango ya pepo imefunguliwa, lakini bado mwanadamu lam yazal fi ma'siyati llah, utapata mwanadamu bado yuko katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Bado mwanadamu yuko pale pale katika kumkosea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwanadamu huyu ndio yule ambaye kwamba sema mwana shetani ndiye mwanadamu siku hizi, mbona fanya hivi ndugu yangu shetani? Mbona fanya hivi shetani? Yaani kila kitu tumekipeleka kwa shetani. Haya, hii Ramadhani shetani huwa anafunga. Mbona bado wewe wafanya yale mabaya? Ni nini mbaya? Ni shetani? Hakuna shetani, shetani ashafungwa. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona mazilta fi ma'siyati llahi, mbona wewe kama Muislamu bado uko katika kupoteza muda kijingajinga? Mbona bado unakaa vikao vya kipuzi? Mbona bado unakaa na mama come stay? Ndio yale tukasema unafunga mchana mzima, usiku unafungua na vitu vya haramu. Yaani wewe na mtoto wa kike unakaa naye ndani ya nyumba, hujamuoa, na ndiye anakupigia futari, na baada ya kufuturu wewe unamwambia mwana mama, mimi kabla kwenda tarawih nataka nipige kimoja hapa, astaghfirullah. Kumbe ukafanya madhaa thawabu mchana mzima, ikifika usiku ukafuta. Yaani katika akili yako unaona huyu ni halali kwako. Kwa nini? Kwa sababu umekaa naye nyumbani, kwa sababu amekupikia, lakini hujamuosha. Kitu kwa Uislamu tuna sharti, tuna sharia, tuna njia zetu za kukaa na mwanamke nyumbani. Lazima umuoe, lazima ufunge ndoa na yeye, lazima mtolee mahari, lazima umhalalishe kwako wewe, lazima hata utawalishwe na wazazi wake kwamba huyu sasa hivi hayuko tena kwetu sisi, tumekukabili wewe, mtoto wetu ni wako. Inama inama, inuka inuka, wewe ndio utakwenda kumpeleka vile unataka. Ulifanyiwa hivyo? Ni wengi katika vijana wanakaa tu na wasichana wa watu, na Ramadhani ikifika, yule ambaye kwamba yeye ambaye kwamba atakuwa kidogo ana Uislamu, ambaye sasa hivi nenda zako kwa mamako Ramadhani, lakini usiku ni daftari. Yaani huyu yeye kasi yeye Muislamu ambaye sasa hivi tusikae pamoja, wewe nenda kwenu, lakini usiku nilete futari. Unajua mimi sina mtu wa kunipikia. Hiyo futari uliopikiwa na mwanamke ni halali yako shekhi. Mwezi wa Ramadhani unapoingia, Muislamu unafaa ujipange kikamilifu na huu mwezi ili usikupotee. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akasema katika hadithi yake baada ya kuambia Waislamu masahaba, umewakabili mwezi mtukufu, mwezi wenye baraka, mwezi wa Qur'ani, mwezi ambao kwamba unafungwa majini, mwezi ambao kwamba unafungwa milango ya moto, mwezi ambao kwamba inafunguliwa milango ya pepo. Kisha akawaambia, na katika huo mwezi kuna siku ambayo kwamba khairun min alfi shahr, katika huo mwezi wa Ramadhani kuna usiku ambayo kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Tumeambia masahaba zake, atakayeikosa hiyo siku, atakayeipoteza hiyo siku, basi huyo yuko katika hasara, basi huyo yuko katika hasara kwenda kuikosa usiku mmoja wa Lailatul Qadri. Ukiukosa wewe kama umeikosa Ramadhani nzima. Ndio tukasema wiki zilizopita, Ramadhani nataka kujiandaa, hii nafsi hii nataka mazoezi ya kufundishwa kuweza kukaa katika ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio tukasema wewe kama ulikuwa unataka kusoma Qur'ani Ramadhani sana, anza katika mwezi wa Rajabu na Shaaban. Kama wewe ulikuwa unataka kuleta adhkari sana, anza katika miezi miwili iliyopita kuleta adhkar, kusoma Qur'an, kukaa na watu vizuri, kuwasamehe waliokukosea, yaani kujifanya mtu wa Mungu. Fa in lam tabku fatabaku, ikiwa macho yako ni hayatoi machozi, basi ngalau na wewe jifanye tu unalia, jilazimisha kulia hata kama huna machozi. Isiwe Ramadhani Waislamu itatuingilia mashallah, zile 3 days za kwanza mpaka siku 5, alhamdulillah. Wale wanaswali kila siku hapa wakosa nafasi, wale wanaswali kila siku ukosa nafasi, kule mwisho uko na Waislamu wapi wamekuja msikitini? Lakini ni siku 3 tu ama siku 4 mpaka 5 kwisha. Kwa nini? Kwa sababu ile nafsi ishachoka, hukuifundisha wewe kuswali. Ile nafsi huchoka. Wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsi ni kama mtoto tu, vile mtoto wako utakavyomfundisha kupenda shule, hivyo hivyo mtoto atainukia anapenda shule mpaka kufa kwake. Nafsi mtoto ukimfundisha kupenda Qur'an, atainukia anapenda Qur'an mpaka kufa kwake.
Nafsi yako hii ukifundisha kwamba wewe masaa 24 simu, basi itakuwa ni simu mpaka tutakuzika. Sasa ni lazima Waislamu tujiweke, hii nafsi inataka mazoezi, usiache pale ilipokuwa na mazoezi. Mwezi wa mazoezi umeisha, mwezi wa Ramadhani waja, huwezi kama huna mazoea ya kuswali, huwezi kuswali Ramadhani nzima. Mimi nakwambia, na ukiweza kufunga Ramadhani nzima ukawa na swali swala tano, na hapa nyuma ulikuwa uswali, ni jambo litakuwa zito sana kwako shekhe, kwa sababu nafsi haitaki. Inna nafsa la ammaratun bisu, shetani kashafungwa, ni wewe na nafsi yako tu. Nafsi inakuonyesha leo bana, leo ninachoka, nasema leo kali, wacha tupumzike kidogo, hakuna kuswali leo. Nafsi inakuonyesha bana, kuswali tulishaswali jana juzi, pumzike sasa kidogo. Hakuna kuswali, hakuna kufunga, hakuna kusoma Qur'an. Yaani siku za kwanza kwanza tasbihi zitanunuliwa nyingi sana na kanzu zitanunuliwa nyingi sana, lakini zitavaliwa kwa muda wa siku tano. Siku tano zikiisha, basi tasbihi imetupwa, kanzu zimetupwa, Waislamu washachoka. Waislamu washachoka kwa sababu nafsi imechoka. Nafsi yako wewe kuifundisha kuswali swala tano, nafsi yako wewe hujaifundisha kusoma Qur'an, nafsi yako wewe hujaifundisha kuja msikitini mapema, nafsi yako hujaifundisha baada ya salamu wewe kukaa kuleta adhkar. Wewe ushazoea assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe ndio wa kwanza. Sasa ukitaka ile nafsi Ramadhani ibaki msikitini, uongo, utachemsha rafiki yangu, kwa sababu unaipatia overdose. Nafsi haitaki. Nafsi inataka kitu pole pole, kidogo baada kidogo kidogo kidogo, mpaka ingie kwenye line. Hivyo ndio nafsi inavyopelekwa, na huyo ndio mwanadamu. Kwa hiyo Ramadhani insha Allah, ndugu zangu Waislamu, ni mwezi ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kutiba alaikum shahra kama kutiba alaikum siyama kama kutiba ala alladhina min qablikum. Enyi Waislamu, Mola amekwenda kuwafaradhia nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah amekwenda kuwafaradhia saumu kama walivyofaradhiwa ambayo kwamba wametangulia kabla yetu sisi. La'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkamwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kheri nyingi unazipata, ni baraka nyingi unazipata, ni thawabu nyingi Waislamu tunazipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake ya kwamba Muislamu atakuwa ni mwenye kuacha kinywaji chake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi, kullu amalin ibn adam lah illa as-sawm, kullu amalin ibn adam lahu alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin, qala azza wa jalla illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi, wa ana ajzi bihi innahu taraka shahawatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amali yote mwanadamu anayefanya ni yake. Jema moja ukilifanya unalipwa 10. Ukifanya jema moja unalipwa mara 10 yake, mpaka ila 700 dhifin, mpaka kufika 700. Yani unaweza kufanya amali moja mzuri ukalipwa biashri amthaliha, mfano wake mara 10 ama thawabu 10. Alafu ikapanda ile thawabu 10, kana wakati ukaifanya ile amali kwa ikhlas ukalipwa thawabu 700. Thawabu yote utakayofanya, umetoa sadaka, umefanyaje, zozote ambazo unajua hizi ni amalul khairat umefanya, unalipwa thawabu kuanzia 10 mpaka 7,000 mpaka 700,000. Sawa? Ukiwa utalipwa kiasi hiko katika thawabu zingine unazozifanya Ramadhani, nao ukiwa umefungwa unalipwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mola anasema illa sauma fa innahu li, isipokuwa thawabu na amali ya saum haiko katika hizo. Amali ya saum haiko katika masala kulipwa thawabu 700,000, haulipi hiyo. Sio umetoa sadaka Ramadhani, basi utabidi tuseme umepewa thawabu 700,000, 700,000 thawabu.
Ulipatia tu Muislamu sadaka, ulifutarisha tu Muislamu mmoja, ulimwona yatima ukawa ni mwenye kumhurumia ukamshughulikia, ulimsaidia Muislamu, ulimsaidia, ulimsaidia. Sasa malipo yake hizi amali inafika mpaka unalipwa 700,000 thawabu. Lakini Rasulullah anasema isipokuwa saumu. Saumu wewe ukifunga haulipi ya thawabu 7,000, thawabu 700,000 no. Thawabu zake Mola anasema illa sawma fa innahu li, isipokuwa saumu mimi mwenyewe ndio ninayejua nitailipia nini katika saumu. Wa ana ajzi bi, Mola anasema mimi ndiye nitakaye kuilipa hiyo saumu. Katika mambo 700,000 toa. Yaani kama wale wafanyikazi umeandika bwana, wewe unakula 200,000, wewe 300,000, wewe 50,000, lakini huyu unajua mwenyewe kile nitakachomlipa. Ina maana huyu umewekwa pahali special, na sio? Yaani mshahara wake hajawekwa open kama wengine. Asema huyu tutamalizana na yeye mimi mwenyewe. Sinafikia sehemu hivyo, sio? Ukaona kila mtu imetolewa shilingi 10,000 ta ta ta, kisha ndio wewe bwana kaa kando tutamalizana mimi naye. Watu wote sema yule bwana yule aisha punch yani. Ama sio? Ndio saumu utakapofunga kihalali, usifanye haramu. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema niachieni huyu, najua kile nitakachompatia. Ndio Nabii Allah Musa alayhi salam, yasemekana ruya anna Musa naja rabbahu faqala ya rabbi hal akramta ahadan mithla ma akramtani haythu asma'tani kalamak. Qala Allah ta'ala ya Musa inna li ibadan ukhrijuhum akhir az-zaman fa ukrimuhum bi shahri Ramadan, fa ukrimuhum bi shahri Ramadan. Ya Musa inni kallamtuka bainaka wa baini 70,000 hijab, 70,000 hijab, faman sama min ummati Muhammad hatta biyaddat shafahum wa ahmarrat alwanuhum arfa'u tilka alhijab ila iftarihim. Musa wakati mmoja alimwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi hal akramta ahadan mithla ma akramtani, ewe Mola, je, ushawahi kumpa utukufu mtu yoyote duniani namna alivyonipea mimi utukufu? Musa shekhe alikuwa anajigamba, acheni mchezo shekhe. Katika manabii mwenye alikuwa anajigamba na anajipiga kifua kama Musa hakuna. Yaani kila yeye anaomba vitu ambavyo kwamba wenzake hawajawahi kufanyiwa. Kimoja ambacho kwamba Musa alifaulu nacho ni kwamba yeye akizungumza na Mola sauti kwa sauti. Alikuwa na masala Jibril Musa. Jibril akikaa kando, Musa anaambia, Mungu anamwambia Musa kitu fulani fulani, Musa anasikiza, anajibu ya Rabbi 1 2 3, wanasonga mbele. Sasa Musa anamwambia Mola, je, ushawahi kumpatia mwanadamu yoyote katika huu ulimwengu utukufu kama ulivyonipea mimi utukufu? Musa kataja ile matukufu yake alipewa, asema haithu akramtani asma'u kalama, mimi utukufu ulionipea Mungu ni kwamba mimi nazungumza na wewe sauti kwa sauti, mimi nasikia sauti yako. Musa anajigamba kwamba yeye anasikia sauti ya Mungu na Mungu anamuongelesha na yeye anamjibu. Je, kuna mtu ashapata utukufu kama huu? Mola Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Musa, ya Musa inna li ibada, mimi niko na waja. Shaka ambia Musa, tulia bwana, niko na waja ambao kwamba watakuja mwisho wa zama, nitawatukuza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wao utukufu wao na ubora wao utakuwa uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu anamwambia Musa, ya Musa inni kallamtuka wa baini wa bainaka 70,000 hijab, mimi wakati nakuongelesha we Musa ilikuwa katikati yangu mimi na wewe kuna curtain 70,000. Yaani hapo katikati kuna kiziwizi, tuseme kuna ukuta wa kwanza, ukuta wa pili, mpaka ukuta 70,000. Hapo maneno ndio yanapita katikati, ndio yamfike Musa, ndio ya Musa toke yarudi kwa Allah. Kwa hivyo kulikuwa na kitu katikati kama hivi sasa mimi nazungumza, mama zetu wanatusikiza hapo nyuma, lakini katikati yetu kuna ukuta. Ndio maneno ya Musa na Mola, katikati yao kulikuwa na kitu, ama kulikuwa na curtain 70,000. Musa, Mungu anamwambia Musa, maneno yangu nasikiza wewe, katikati yetu kuna curtain 70,000, lakini ummati Muhammad Wale ambao kwamba watakwenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hizo kate naziondosha, nabakia mimi na wao face to face. Wale waje kwambia 101 sio ule bwana amepoteza bwana 101 yena goli tukapoteza bao. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wewe na Mungu tu. Ukikosa kusamehewa madhambi yako umepoteza bao, rafiki yangu. Hakuna kate na hakuna lolote, kila kitu kinaondosha wakati umefunga. Pale umefunga kuanzia asubuhi mpaka maghrib, hapo katikati ni wewe na Mungu tu, hakuna zaidi yako. Unachokitaka mwambie Mungu. Kama una madhambi omba Subhanahu wa Ta'ala kusamehe. Kama una haja zako wazitaka muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasatan ukiwa umepiga raka zako mbili, alafu kwenye sida pale unamwachia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nataka kitu kadhaa kadhaa kadhaa, Allah atakupa shaka, kwa sababu sisi tunaambiwa katika sida huwa tuko karibu na Mola. Haja iwe tuko kwenye sida kisha ni Ramadhani, zile kateni 70,000 alizokuwa Musa zimeondoshwa, sisi tuko 101 na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Omba unachokitaka, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala nini? Ukiambiwa omba unachokitaka utaomba nini? Kila mmoja ataomba, ya Rabbi, na mimi nataka nione gari mbili bwana. Ah, mimi nimechoka kutembea na mguu. Ndio Waislamu wa leo. Ataka gari, at least naye apate tu gari moja, naye angalau aonekane na kigari. Ya Rabbi bwana, mimi nataka nyumba. Ya Rabbi, mimi nataka angalau na mimi maisha mazuri. Ya Rabbi, mimi nishachoka, watoto wangu wanasoma skuli za government, angalau nao wasome skuli kwa term nilipe 40,000. Hilo ndio utaomba. Lakini Muislamu mwenye akili na maswahaba na salafu salih wema waliopita walikuwa wakiomba husnul khatima. Ya Rabbi, ikiwa ni Ramadhani wanaomba ya Rabbi, kubali hii saumu yetu tulioifunga. Ya Rabbi, basi tujalie na sisi husnul khatima. Hizo ndio vitu watu wakiomba. Musa anaambiwa na Mola, hiyo kate inaondoshwa. Nazungumza na umati Muhammad, aya mimi na wao tu, hakuna kitu katikati. Mungu asema tuba liman atisha kabadu wajaa batnu, basi bahati kubwa ni kwa wale ambao kwamba watakwenda kufunga mpaka hii moyo ukawa unasikia kiu. Wewe umefunga mpaka moyo wako ukawa una kiu, unasikia kiu sababu umekubana, lakini unasema kwa ajili ya Mungu hapa sifungui mpaka nimalize. Basi wewe umebahatika. Lakini usimalize usiku ukawa unafungua na kimada, umekeka pembeni, unampigia kisana chako, bana njoo usiku, sisi Ramadhani usiku tukubaliwa kufanya kila kitu. Nani alikwambia ukubaliwa kufanya kila kitu? Amua ukae kando wewe na Mola tu. Na vile vile usisikie kwamba bahati ni kwa wale ambao kwamba wanakwenda kusikia kiu, midomo imekauka kwa kiu, ukamacha mtoto akafa na kiu. Mtoto wako hakikisha ikifika saa 9 mwana uko taabani, wewe mpatie maji ya kunywa, kunywa maji kidogo, mpige na kisambusa kimoja, aendelee na saumu. Sio kwa mtoto na kumbe hata hajafika wakati wa kufunga. Mtoto miaka chini ya miaka 15 akwambia baba, mimi leo nimezidiwa, mwambie kula. Lakini ukifaa saa 11 saa idadi, saa hii itafika ikifika sikukuu nitakununulia baiskeli. Maliza sikukuu ulimzika. Ifika jioni mtoto amechemsha, amekufa, amezikwa, baiskeli utamnunulia nani? Utajinunulia mwenyewe. Kwa hivyo Uislamu hauna makazo kwa watoto. Mfundishe mtoto afunge, mfundishe mtoto aswali, lakini usilazimishe mtoto anapokuambia nimezidiwa, mwambie kula. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.